Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati mjadala wa nani ataibuka kuwa golikipa bora wa msimu wa mwaka 2023-2024 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kati ya Djigui Diarra kutokea pale Young Africans pamoja na Bwana Ley Matampi kutokea pale Coastal Union yenye makazi yake Tanga. Basi mimi nikwambie tu kwamba kuna new story, kuna habari mpya ambayo imetokea kuhusiana na golikipa Djigui Diarra ambaye anatajwa kwamba kwa hivi sasa kuna clubs zinamtaka na huenda akaondoka ndani ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na habari hii, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kwa kweli itasemeka subscribe ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuruhusu wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa goalkeeper wa Young Africans Djigui Diarra ametajwa kwamba anawindwa na club kutokea Afrika Kusini ambayo inaitwa Kaizer Chiefs, ambao mpaka hivi sasa tayari viongozi wake wameanza kufanya mazungumzo na management ya Djigui Diarra ambaye tokea amefika Tanzania amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kiwango chake na ubora wake umezidi kuwa mkubwa. Umaarufu wake umeongezeka pia kupitia michuano ya kimataifa, ukianzia kwenye kombe la shirikisho ambalo Young Africans walifika fainali. Pia baadaye ikatokea michuano ya klabu bingwa ambapo Young Africans walifikia hatua ya robo fainali kwa kutolewa na Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini. Sasa inaelezwa kwamba golikipa Djigui Diarra amezidi kuliteka bara la Afrika kutokana na kiwango chake. Hali kadhalika yeye kuonekana kupitia timu yake ya taifa ya Mali kwenye michuano ya AFCON ambayo ilikuwa inafanyika pale Afrika, Ivory Coast. Bwana Ivory Coast kwa kina Didier Drogba, hapo ndipo AFCON ilifanyika na golikipa Djigui Diarra akaiongoza Mali kufika hatua nzuri kwenye michuano hiyo. Timu kadha wa kadha zimemuona na ambayo inatajwa kwa hivi sasa sana sana ni Kaizer Chiefs. Japokuwa pia zipo timu nyingine pia ambazo zinatajwa kwamba zinataka saini ya Djigui Diarra, unaona eh? Lakini mwisho wa siku ni kwamba mpaka sasa viongozi wa Young Africans na wao wanahakikisha wanambakisha Djigui Diarra ndani ya klabu hiyo. Lakini mwisho wa siku kama Kaizer Chiefs atamwaga pesa ya kutosha, manake Djigui Diarra huenda msimu ujao tusimuone ndani ya Young Africans. Na imeelezwa pia kwamba Yanga na wao pia tayari wameshaanza mawindo mapya ya kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya golikipa wa Coastal Union huyo huyo Ley Matampi, ili kuhakikisha kwamba kama Djigui Diarra ataondoka basi anakuja kurithi mikoba yake, kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa Yanga ni ngumu sana kuwazuia wachezaji wake wengi ambao wameonyesha kiwango bora kutokana na uwezo wa kifedha ambao wanao. Kwa hiyo kama Kaizer Chiefs watamwaga pesa nyingi, maanake watafanikiwa kumng'oa Djigui Diarra, na Young Africans na wao sasa ndio hapo itabidi waweze kutumia fedha hiyo ambayo atakuwa amemuuza Djigui Diarra kwenda kumchukua Ley Matampi kutoka pale Coastal Union. Na kipi ambacho sasa kitatokea kama Djigui Diarra ataondoka ndani ya Young Africans? Bana, hiyo ni story nyingine. Lakini mwisho wa siku kubwa zaidi ni wajibu wa viongozi wa Young Africans kuhakikisha kwamba anakuwa anambakisha Djigui Diarra ndani ya Yanga. Kumbuka kwamba msimu ujao Yanga wanashiriki michuano ya klabu bingwa, kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima waende wakiwa na kikosi imara. Na kikosi imara kinapatikanaje? Kwa mara ya kwanza au naweza nikasema njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa unawalinda wachezaji ambao wapo kwenye ubora mkubwa ndani ya kikosi, kuliko kuacha wakaondoka alafu kaanza kutafuta wachezaji wengine. Mwisho wa siku tuone nini kitakachotokea. Ripoti kamili zote utazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Hakuna jambo ambalo litakupita.